Right, ladies and gentlemen, good afternoon and welcome. Mimi ni Samuel na hii ni Morning to Afternoon The Buzz Gospel on Saturday. As I told you before kwamba nitakuwa na mgeni wangu naye ni Gideon Paul. Okay, yeye ni special guest, ni mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam. Of course ndio resident yake sasa hivi, yani current resident, na ndipo mahali ambapo anatafutia maisha. Ni mtu ambaye anaweza kazungumza kama pastor, ni mtu pekee ambaye anaweza kazungumza kama mwimbaji, ni mtu pekee anaweza kazungumza kama mlezi, anaweza kazungumza pia kama kijana, kama mshauri na kama rafiki. Karibu sana Gideon Paul, my brother.
Asante sana my brother Ernest.
Bwana, mimi good to see you.
Na mimi nashukuru sana kukutana na wewe.
Of course, nifurahi kuona na kwa sababu wewe mara zote huwa tukutana na wewe tunaongea sana offline mambo mengi sana.
Yeah.
Yes, huu ni moja kati ya wimbo ambao umefanya vizuri sana na ni kutoka kwenye ile pale event ya Back to the Cross.
Back to the Cross, yeah.
Na ninataka tu kuunganisha kitu kimoja. Huyu Gideon Paul ambaye aliimba wimbo Yesu Ndani Yangu ndio yule aliimba Chaguo Langu mwaka 2018. Naomba uniambie vizuri my brother. Ndio huyu huyu kweli?
Yeah, ni huyo huyo. Tofauti ni mafunuo. Utofauti mkubwa ni mafunuo, lakini the same person.
Okay, hayo mafunuo 2018 unajua.
Yeah, 2018, yeah, of course, niliupload 2018.
Of course nilikuwa naangalia wimbo Ndani Yangu ambao umeshirikisha Henry Mruma. I know unazo project nyingi sana za Back to the Cross.
Yeah. Yeah.
Nitazungumzia hapo vizuri zaidi.
Yeah.
Huu wimbo una takriban viewers 1122 tangu umekuwa uploaded na ilikuwa ni Januari kama sijakosea 1, 22.
Okay. Yeah. Januari 1, yeah.
Yes, sasa na ulihint, yani tarehe 1 ukauachilia pale pale Yesu Ndani Yangu.
Yeah, of course.
Umekuwa na lot of comment. Yes, na tumeona kweli ni watu wengi sana wamekuwa comment pale. Sijui kama huwa unapita unasoma comment za watu ambao wanafuatia kazi zako.
Yeah, huwa nasoma. Comment zote nasoma. Na unaweza kuona zote nimezilike.
Unatengaje huo muda?
Comment zangu sio nyingi sana za kushindwa kuzi, lakini huwa ninapokea notification kwamba kuna mtu ame comment.
Yes.
Ya, kwa na take time nikiwa nimetulia ili nisome kwa kuielewa. Kwa hiyo nikipata muda wa kupumzika jioni mara nyingi huwa nasoma comments.
Aha, okay. Ya, kuna comment nyingine ambazo unakutana nazo zinavunja moyo, zinakatisha tamaa. Bwana, sijapenda hiyo background, haijakaa vizuri mpendwa.
So unaonaga kuna kale ka place ka ku dislike na wapo of course sijajua, lakini kuna baadhi ya audio zangu ambazo nime upload na zina dislike.
Yes, dislike. Acha masiara. How do you take it? Dislike.
Mimi nachukulia zile kama changamoto, sio matatizo. Ni changamoto. Kwa hiyo kuna eneo huyu mtu hajaguswa. Sema kitu ambacho ninge hiyo anaweka dislike, ni vigumu sana kupata jina lake au kuweza kumjibu.
Kumjua. Na hicho ndicho kitu ambacho YouTube wachoyo.
Na mimi ningekuwa natamani sana kama kungekuwa kuna hiyo button wangeweka ya sisi kumuona na kumjua, alafu muulize akupenda nini, kwa sababu ni njia ya kujiboresha. Mtu asipopenda unachokifanya, muulize angependa ufanye nini.
Uelewa wako uko positive, lakini kwa mwingine huenda sivyo anavyowaza.
Yeah.
Huenda mwingine naye angemrudishia vile vile.
Yeah.
Kuna mtumishi mmoja nilikuwa nazungumza naye, nifika ofisini kwake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunazungumza.
Yeah.
Of course ni mtu wa masihara ya hapa na pale, lakini mtumishi mzuri sana, Masanja, yes, Pastor Masanja.
Yeah. Ndio. Okay.
Sasa tukiwa tunazungumza pale akaniambia mimi huwa siruhusu kitu kimoja. Yes, nakumbuka tukiwa chuoni kwa tumetoka tumeenda kumuona, wakati tunapiga piga pale story ofisini kwake, ananiambia mimi siruhusu kitu kimoja. Yaani sikubali kulala na maumivu. Nikiweka hiki ukaweka hiki, yaani mimi nakwambia hivyo hivyo. Yaani yeye mimi sisema mimi lazima tugawane maumivu, umeona?
Yeah, kwamba
Lakini sasa kwa sababu ya cast yake ya kuwa ni mtu wa utani na hapa na pale, kwa hiyo hata watu wanampokea hivyo hivyo.
yeah.
Kwa hiyo ni tofauti na kwako wewe.
Yeah, sure. Sure. Yeah, kuna kitu tunasema in the Bible, kuna kitu kinaitwa perseverance, alafu kuna endurance, alafu kuna patience na tolerance.
Yes.
Hapo nafikiri tu kinachohitajika ni patience na perseverance.
Yes.
Yaani ku stay positive even if unapitia changamoto fulani au wakati fulani mgumu.
Yes. Uh-huh.
Naweza kwanza niongea sana ni being resilient. Yaani hizi zote ni ukisema endurance ni kuvumilia maumivu.
Okay.
Umeelewa? Ambayo mara nyingi ni physical. Umeelewa? Physical. Maybe you suffer from hunger or maybe unateseka na changamoto ambayo iko very physical.
Okay.
Lakini kuna changamoto ambazo zinakuja ni za kisaikolojia.
Aha.
Zinakutaka tu uwe resilient. Mtu amesema umevaa vibaya. Kimsingi mtu akikwambia umevaa vibaya, sijapenda ulivyotokea leo. Kwa mfano kwa wadada ukimwambia leo umevaa vibaya, yani inaweza ikamfanya siku nzima akakaa vibaya.
I see.
Lakini pale haitakiwa tu kuwa na perseverance na patience na ili asijiathiri kisaikolojia.
Mm.
Kwa anakubali, una accept tu, una accept, okay, nimevaa vibaya kwa fulani, lakini mimi naona ni I'm looking okay.
Oh, yeah.
Sasa ukiwa una mind kila comment ya kila mtu, unaweza ukajikuta unapata tu matatizo ya kisaikolojia na kimwili.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yaani unaweza kama mtu amekwambia, mimi sikupendi ulivyo, yani wewe mbaya, yani tu gani kwanza mfupi, ukakaa siku zote unawaza, kumbe mimi ni mfupi, yani unaweza kaa inakutesa mpaka unapata vidonda vya tumbo.
Mm. Okay. Okay.
So mimi najitahidi sana nikipata negative comment naichukua positively.
Yes. Okay.
Yeah.
Okay, msikilizaji, nikwambia kwamba ninaye special guest, ni very special. Napozungumza kwamba ni very special, ndio maana nikwambia pale mwanzo ni he can speak kama mwimbaji, anaweza kaongea kama mlezi, anaweza kaongea kama pastor, anaweza kaongea kama rafiki.
Yeah.
Yes, kwa sababu ni mtu ambaye yupo hapa hapa Dar es Salaam, lakini yupo hapa hapa Tanzania, amekuwepo kwenye ministry gospel. Sasa hivi gospel sio industry, japokuwa wengine wanapenda kuita industry, lakini yes, perceptions zinapishana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, so ni both kwako wewe.
Ni both. Yeah, ni both. Yeah.
Umewahi kuwa na Chaguo Langu? Hiyo Chaguo Langu ni ya mwaka 2018. Hayo maono uliyapataje? Nataka turudi kwenye kiini chenyewe. Kwa ulishajiandalia mpendwa? Mimi nawe tunaongea sana.
Huyo jamaa ananichokozaga sana. Huyu jamaa ananichokozaga sana.
Bwana, yani kama ufahamu chochote, naomba tu nikuhakikishie kwamba pita kwenye YouTube channel ya Gideon Paul. Jina ni Gideon Paul, si ndio?
Yeah.
Yes, pita kwenye YouTube channel ya Gideon Paul. Yes, kuna nyimbo zake pale zote, project zake, lakini pia ana wimbo wake mzuri sana. In case una harusi yako, in case una send off yako.
Bora. Yeah. Yeah, it's a good song. Yeah.
Of course, kumbe ni kuna hii nyimbo.
Au hata una mpenzi wako ambaye unatarajia kumwoa au umeshamuoa, inaweza kaa mke, mchumba au rafiki.
Ehe. Mm. Mhm. Mm.
Ni wimbo mzuri sana kumsikilizisha kwa sababu unaongelea mapenzi.
Ah. Ulipanga kusia.
Ni kimsingi kabla sijajibu hoja yako, najua unataka kujua kwa nini niliimba hiyo nyimbo, lakini nikwambie kwamba kuzungumzia mapenzi kwenye context ya kimungu sio dhambi, na tusiokoke mpaka tufike level kwamba tuamini hakuna mapenzi.
Yes. Sio dhambi. Mm. Mhm.
We Christian, we have to be romantic kwa watu ambao tunawapenda na wanatupenda.
Asante pastor. Mm. Sawa sawa. Na wala Ignas unafurahia.
Na inapostahili ku play part yako kama mwanaume kumfurahisha mwanamke, you have to do that.
Mm. Mhm. Mm.
Na nafikiri kama kanisa linakosa kidogo hayo malezi, sio kupromoti uhuni, ni namna ambavyo unawasilisha.
Mhm. Mm.
So mimi maono ya wimbo yalikuja kwanza nikiwa kijana mdogo tu.
Mm. Of course.
Nilikuwa na miaka kama 23 sijui 24.
Yeah, of course.
So hii ni revelation.
Mhm.
Nilikaa, it's melody kaja, nikaandika wimbo, nimempata chaguo langu, lakini bado sijampata, kwa sababu hatuimbi kwa sababu tu tunachokiimba direct kinatuhusu sisi.
Mm. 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 Yes.
Mimi niliimba kwa sababu ya wale ambao wanafurahia kuwapata wenza wao katika maisha. Kuna watu wamepata wanawake wanafurahia, kuna watu wamepata wachumba this time wanafurahia.
Oh. Mm. Mm. Mm.
So niliimba nyimbo ili kuimarisha mahusiano ya watu waliopendana katika Kristo.
Mm.
Yeah.
Mapokezi yake yalikuwaje?
Ndio maana mapokezi yalikuwa mazuri sana.
Eh.
Yeah, ila nilikuwa nakula maswali mengi sana.
Hiyo nilijua. Of course now.
Hata mamangu alishindwa kunielewa. Akaniambia, unaanza kujiswitch kuimba Bongo Flava wewe. Nishakuona unataka kuimba Bongo Flava. No, no, no mama, I don't want to. Sitaki kuimba Bongo Flava, ila hii tu ni nyimbo ambayo kwanza content yake na message yake ukifuatilia sana ni kimungu tu.
Yeah. Mimi nimeusikiliza mara kadhaa.
Yeah.
Yeah.
Unaupenda.
No, yeah, naupenda of course.
Inawezekana ni season. Ni season kwako.
Ni part ya praise. Okay bwana, unaweza huo wimbo pia ukapata kwenye YouTube channel ya Gideon Paul. Ni wimbo mzuri sana.
Yeah.
Mimi nimeupenda, niseme mashairi yake.
Yeah, sure. Yeah.
Umesema utasia mbegu.
Nataka kusia, nataka kushare mbegu njema na wewe. Sasa nikizungumzia mbegu, mbegu ni kitu, it's something ambayo ukiweka ardhini inazaa mche, inazaa kitu kingine kipya.
Yes. Mm. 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 Yes. Yeah.
Kwa mbegu naweza nikasema ni asili ya, au mwanzo wa chochote.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kama ambavyo sisi we are the seeds of Abraham, sisi ni uzao wa Ibrahim, kwa ni mbegu, si ndio?
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa mbegu ikipandwa inazaa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa nasema kwenye ile nyimbo kwamba naambia huyo mwanamke niko namwimbia kwenye wimbo kwamba nataka kusia, nataka kushare mbegu njema na wewe.
Yes. Mm.
Maanake ni mbegu njema kwenye kila kitu.
Yes.
Kama ni watoto, tuzae watoto wema.
Mm-hmm.
Kama ni neno la Mungu, basi tulijue vizuri, tukue vizuri.
Mm.
Kama ni biashara, kwenye kila kitu ambacho it's a matter of share.
Mm.
Na maana nikisema nataka kusia, nataka kushare.
Yes.
So we share and We make it together.
Utasikiliza hapo baadaye huo wimbo, utaupata hapa hapa kwenye Morning to After the Buzz Gospel on Saturday.
Yo.
So let's back to the business ambapo ni Back to the Cross.
Yeah.
Sasa hivi ni season ya ngapi?
Oh, sasa hivi ni season ya pili na natazamia kufanya tarehe 21 August.
Yes. Okay. Hii wakati inaanza Back to the Cross ilianza kama vile tu event.
Yeah.
Ya, lakini kadri inavyozidi kwenda nazidi kuiona inaenda kuwa ni kama vile sasa inaenda kuwa ni kwenye mainstream.
Yeah.
Yani inaenda kuingia na imekwisha kuingia tayari kwenye yale majina.
Yeah.
Yani kama tukisema Moyo wa Ibada tunajua ni nani, Mwangosi, tukisema sijui Mago Day, tukisema Back to the Cross automatically ni wewe.
Yeah.
Hongera sana kwa hilo, ni kwa sababu ni kwa neema ya Mungu kutengeneza jina ambalo litakuwa ni icon.
Asante sana bro. Yeah. Na actually kwanza
Yani ambalo likapokelewa. Unajua haujawahi kutueleza revelation ya Back to the Cross.
okay.
Though tumefanya fanya interview nyingi sana mimi na wewe, lakini haujawahi kutuambia.
Yeah.
Hebu tuanzie hapo then tuendelee.
Hiyo ilianza tu from ndani yangu hasa kwa sababu ya ambavyo nimekuwa nikiona watu wakimwelewa Mungu kwa sura moja. Do you know kuna watu wanamuona Mungu kama hakimu tu, yani amekaa kwa ajili ya kuhukumu yani.
Yes.
Lakini nimewahi kukaa na vijana fulani. Kuna vijana fulani nilikuwa nimekaa nao naongea nao. Kuna kijana akaongea lugha fulani. Of course watu wote walicheka, lakini mimi nilimuelewa sana. Tulikuwa tunaongelea mambo fulani, akasema, ah, unajua Gideon, Mungu ni mwelewa sana. Sasa Mungu ni mwelewa kwenye, tulikuwa tuna discuss of course issues ambazo vijana tunazifanya zinamkasirisha Mungu.
Yes.
Sasa Mungu ni mwelewa. Mimi niliwaza zaidi ya hapo.
Yeah, ukaenda extra.
Nikajua kwa, yeah, of course, kwa nini Mungu amejifunua katika sura tofauti. Wakati tunasema yeye ni mpole, lakini anasema pia vile vile ni moto lao. Understand? Kwa kuna namna ambavyo sisi wa Kristo na vijana tumempokea Mungu na kumwelewa kwa mafundisho aidha ya baba zetu wa kiroho, na inawezekana kila mmoja akamwelewa Mungu kwa sura moja tu. Sasa Back to the Cross mimi nawarudisha tu kwenye eneo la rehema na neema.
Yes.
So kwa sababu tukiuzungumzia msalaba hatuzungumzii chochote nje ya rehema na neema. Kwa walengwa wa ibada Back to the Cross ni watu ambao wamekuwa heartbroken, wamekata tamaa, wameumizwa, lakini watu ambao wanajisikia kuwa na guilt, shame, wanasikia ni hatia, wanaona kama wana aibu, wanaona kama hawawezi, wana mizigo, so they have to go back to the cross.
Yes. Yeah. Yes.
So physically, ni spiritually, you can try to remember the covenant.
Spiritual, yes.
Ukakumbuka tu agano la Mungu msalabani, ukajua alikufa kwa ajili yako, ukajua anakupenda, ukajua thamani ya wokovu wa msalaba.
Aje upende.
Kwa mwisho wa siku ukaanza kuachilia maumivu. Kuna watu wameshindwa kusamehe watu wengine mpaka imefika point wanapata wao, yani wao ndo wanakuwa harmed.
Oh, yes.
Yani yeye ndo anaumia ndani. Yani ameshindwa kumsamehe mtu, kila akimuona analipuka, kila kifanya.
Eh.
Sasa ile ni kutokana na kushindwa kujua neema ya msalaba. Kwa sababu Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 6 ile, anasema msipowasamehe wengine nanyi Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Kwa sababu msingi wa kusamehewa ni kusamehe wengine.
Yes.
Kwa kama Kristo ambavyo alitusamehe, you can imagine tumempiga, tumemweka msalabani, lakini anasema uwasamehe wajue walitendalo. Kwa tunasamehe mtu sio kwa sababu yeye amejua anachokifanya au amejua amekukosea au amekuomba msamaha. Tunamsamehe kwa sababu so ni ibada ambayo inalenga kuwafanya watu kurejea pale.
Kuwarejesha watu.
Kuna watu wana dhambi wanahisi kama zimeshawa disconnect na Mungu, kumbe wao ndo wanajidisconnect na Mungu.
Yeah. Wow, I like that.
Kwa sababu from Bible, kwa mfano nikisoma Isaya 54:7-8, Biblia inasema kwamba kwa kitambo kidogo na alikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Lakini anasema pia kwenye mstari wa 8 anasema kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. So unaweza ukaona Mungu anajaribu kueleza namna alivyo kwamba kwa kitambo kidogo anasema nilikuacha.
Yes.
Sasa inawezekana kuna kitu ulifanya Mungu akajitenga na wewe. Anasema kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja. Uso wa Mungu ni presence. Ndio maana Musa anasema siwezi kwenda bila uso wako.
Yes.
Mungu anaweza akaondoa kweli uwepo wake kwako kwa sababu umefanya jambo fulani, lakini anasema kwa rehema nyingi. Rehema in English Bible anasema with a deep compassion.
Yes.
Kwa huruma kubwa Mungu anasema I will bring you back.
Hallelujah.
Lakini there's people ambao Mungu anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo ya dhambi nami nitawapumzisha.
Yes.
Yeye anasema da, kwa dhambi hii siwezi nikaimba praise leo.
Of course hata mimi mwenyewe nimewahi kukutana na mtu mmoja ambaye tulikuwa tukimshuhudia hivyo hivyo. Nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja.
Yeah.
Yaani ulichokisema is real.
Yeah.
And na mimi nazidi kuelewa ile concept ya kwako ya kuita Back to the Cross, lakini pia kuelewa theme yake. Na naomba baada ya kitu tunachokizungumza uniambie theme ya mwaka huu ni nini.
Sawa.
Kwa sababu naye alikuwa ameshaji disconnect. Yaani yeye ndo alikuwa anaona hastahili kusamehewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sisi tulikuwa tunamwambia kwamba inawezekana.
Yani tena Mungu anasema hivi, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Snow bro. Yaani yeye ndo anasema, afu Mungu hakusamei makosa just kwa faida yako.
Yes.
Mungu anakusamea makosa kwa faida yake. Anasema kwenye ile Isaya 43:25, sema mimi na mimi ndimi Mungu niafutaye makosa yako na kuzisamee dhambi zako kwa ajili yangu mimi mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Kwa ajili yangu mimi.
Mungu anakusamee kwa ajili yake kwa sababu akikutazama ukiwa ungali mwenye dhambi anasikia ghadhabu. Ghadhabu au chuki au wivu au hasira inamchoma aliyehifadhi. Mungu hataki kuendelea kuwa kwenye hiyo hali, anakusamee kwa ajili yake. Kwa Mungu hawezi kuruhusu kukuona ukiwa umekosea. Atamtuma Roho Mtakatifu atakukumbusha ili ufanye toba.
Yes.
Lakini atakusamee kwa ajili yake mwenyewe. Sasa kama ambavyo Mungu anakutaka pia na wewe usamee wengine kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa sababu pia usiposamee wengine unajiathiri wewe mwenyewe. Kwa Mungu hayupo kwa ajili tu ya sura moja. Mungu ni wa kuhukumu. Yaani utajua Mungu, utajua.
Yeah, yes.
No. Mungu ni wa upendo. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 4 tunaona Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Mstari wa 8, Mungu ni upendo na upendo ni Mungu. Hakuna expression yote ya neno upendo. Hata ile expression au hapo ni just expression kwamba upendo uvumilia au fadhili ufanye, ni tabia za upendo ana express. But what is love? Mungu ni upendo. Love is God and God is love.
Alright, mabibi na mabwana, hii ni Morning to Afternoon the Buzz Gospel on Saturday. Niko naye mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa vijana Gideon Paul. Na hicho kitu ulichoweza ukisikia alichokuwa nakizungumza ndio real meaning ya Back to the Cross.
Yeah.
Hebu mimi naomba niwe mtu wa kwanza wakati tunaendelea kuzungumzia hiki kitu Back to the Cross, naomba nikwambie kwamba Back to the Cross, yani hebu rejea msalabani. Yani wewe mwenyewe, yani hii ni maalum kwa ajili yako.
Yeah. Rudi kwenye upendo wa Mungu.
Haijalishi umetoka, haijalishi upo kwenye mstari, haijalishi unajiona unatoka, lakini kwa kile kitu kinachokwenda kufanyika hiyo siku ya tarehe yes, tarehe moja, ni tarehe 21 Agosti.
Yeah. Yeah. Tarehe 21 August. 21 August. Yeah.
Yani ni kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Sure.
Na just imagine hivyo vitu vyote vilivyoweza kuelezewa. It's all about love.
Yeah, tunakurejesha upendo wa Mungu.
Yani just imagine, yani kurejesha upendo wa Mungu kwako wewe.
Yeah.
Na mimi naomba niwe ambassador kukwambia kwamba hebu usipange kukosa hiyo siku, tuweze kukutana tuvune vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Yani haya maelezo mimi kwangu tu yamenishawishi pia kuweza kuwakusanya baadhi ya watu wa karibu kabisa.
Amina. Wow.
Ambia bwana of course event imeshawahi kufanyika, lakini mimi sikupata nafasi ya kuweza kufika, na ilikuwa kubwa na imeenda vizuri na mpaka sasa hivi bado inaendelea kufanya vizuri.
Sure. Yeah. Yeah. Yeah, understand. Sure.
Hii ni Back to the Cross.
To the cross. Yeah.
Hebu just imagine tunatamani kuwa tunapata ibada kama hizi. Na naomba hapo uweze kuongezea ibada itakuwaje?
Sure.
Yani itakuwa tu ni tutasifu na kuabudu au tutakuwa na muda wa neno, muda wa kuomba, yani what?
Itakuwa ni ibada ya tofauti sana, na mimi sijaandaa mhubiri, nimeandaa facilitator.
Elaborate more. Maana ndio kwanza naanza kusikia.
Nikisema nimeandaa facilitator sio mhubiri, na maana gani? Facilitator ni mtu anayekusaidia wewe kuona what is the issue, alafu mnashirikiana kutafuta solution.
Aha.
Sikutaka mtu atakuja tu pale, hey, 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 tumeshahubiriwa sana. Sasa kutakuwa kuna time ambapo facilitator atakuwa na teaching aid zake, atakuwa na vitu kwenye project yake, ata project, atakuwa na teaching aid ambazo ni real objects.
Aha. Hebu sikia. Hebu elezea tukio zima. Yaani usifiche kitu chochote.
Okay.
Bwana, I love this.
Anyway, kutakuwa kuna ministers ambao watafanya huduma, nimewalika na nitaanza kuwafichua muda sio mrefu, nitaanza kuwa disclose, ila baadhi nisha disclose, lakini pia it's okay.
Aha, okay. Na kama utojali hata leo pia utupe kidogo. Yeah.
Lakini pia tutakuwa tuna package ya nyimbo ambazo hata ministers wenyewe na fix kukaa kwenye message, isiwe ibada ambayo tu kila mtu anakuja na kitu chake.
Fulani ana vibe.
Sure, serious kabisa, ambia bana bro, it's okay, Mungu ana Roho Mtakatifu ana utaratibu, lakini tunachokitarajia pia kukiona ni kuona tunauchukua moyo wa mtu kwenye eneo fulani.
Mpe sebene.
It's very specific, tuna specific object yetu.
Yes.
Sasa na hii specific object ya hii ibada ni just kumshukuru Mungu, na mada ndogo ni kutafuta kumjua Mungu beyond our knowledge and our understanding.
Yeah.
Sasa kwenye hii ibada nimeandaa ministers ambao tutakuwa tuna uniform messages na watafanya huduma, tutakuwa tuna party ya maombi ambao watu wanatakiwa kuomba kurejesha ule uhusiano na Mungu.
Yes.
Ni wakati ambao tumeweka appointment na Roho Mtakatifu. I mean everyone atakaye kuwa hapo ata encounter the presence of the Holy Spirit.
Wow.
Na kwa sababu it's an appointment na it's even confirmed. Kwa Mungu ameshathibitisha, kama imethibitishwa ni appointment ambayo wewe na uhakika that moment Roho Mtakatifu atakuwepo kwa sababu tumeweka naye appointment.
Amen. Yeah. Mlifungalo.
Na kwenye hiyo ibada kama nilivyosema, kutakuwa kuna facilitation ambayo tutakuwa na facilitator ambaye atatusaidia kuaddress issue tofauti tofauti ambazo zimekuwa ni obstacles zinazotuzuia sisi kuiona neema ya Mungu kwetu na tukakimbia. Unajua kilichotokea kwa Adam ni kwamba Adam amefanya dhambi alafu hajaambiwa watu wamefanya dhambi, yani yeye mwenyewe kaanza kujificha.
Akatoka kombola.
Ndio hali ambayo wanadamu tunayo. Sasa mtu akitenda dhambi anatakiwa kufanya nini? Kumsogelea Mungu ili atubu au kukimbia?
Au kimbia.
Lakini asilimia kubwa ya watu wengi hata akifanya dhambi anasema mimi siwezi, kwa kweli ngoja nikae kwanza hapa nyumbani kama one month. Anafikiri muda ni solution ya dhambi. No. Na kuna watu hata kitubu sahi anataka paka muda fulani upite ndo waamini toba yake imekubaliwa. Ni kama kuna muda fulani. Sasa tunataka watu wana mawazo tofauti tofauti.
Yes.
Of course mimi sio facilitator hiyo siku, lakini ninachokiamini facilitator ambaye tumemwandaa, mtumishi wa Mungu atakuja kutusaidia sana kuona issues tofauti tofauti na kuelewa thamani ya wokovu na msamaha.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nachokiamini na nachokitarajia ni kwamba watu watafunguliwa mno sana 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 sana.
Wow.
So Back to the Cross itakuwa ni ibada ya tofauti sana sana sana. Hata mimi mwenyewe nimejiandaa kwa utofauti sana. Yaani nimeandaa nyimbo ambazo ni za utofauti na of course yani tutakavyofanya ibada ni kwa utofauti sana. Na bado naendelea kumwomba Mungu sana kwamba atusaidie kuendelea kutupa maono zaidi. Hata mimi sijui nini kitatokea, lakini at least katika hatua za mwanzoni ambacho nimekiplan ni hicho.
Yes.
Lakini Mungu atafanya zaidi ambacho nakiona.
Naomba utuambie ni wapi tukio litafanyika na yes.
Okay. Tukio litafanyikia kanisa la Mennonite liko Sinza Mori. Ni mkabala na Mlimani City. Yani ukishuka tu pale Mlimani City, ukienda upande wako kama unatokea town mjini kati au kama unatokea Mwenge kutakuwa ni kushoto, lakini kama unatokea Ubungo inakuwa ni kulia kwako.
Okay. Okay.
Ukivuka tu pale kuna ghorofa moja utaiona ndefu pale nyeupe, upande wa pili tu pale utaona kanisa.
Okay.
Kanisa la Mennonite, yeah, liko hapo opposite.
Na ni kuanzia saa ngapi?
Itakuwa kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 3 usiku. Unaweza kuona tuna muda mwingi wa kufanya vitu vingi sana. Yeah.
This time una promise utaanza on time?
Yeah, sure. Of course mimi wanaanza on time.
Kweli?
Sure, hata kama wako watu watatu, ratiba huwa inaanza.
Okay, ili swali nimekutana nalo mahali, lakini pia kwa sababu wewe pia ni mchungaji, naamini unao nafasi pia kuweza kulijibu vizuri, sababu wewe ni mchungaji kijana na umepata neema ya kuwa kijana na kuwa mchungaji.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mfano hai wa kwamba inawezekana kuishi maisha ya bila dhambi na inawezekana maisha ya kumtumikia Mungu ukiwa bado una nguvu, sio mpaka uzeeke urudi.
Yeah.
Sasa unadhani ni kwa nini watu wengi huwa wana iko hivi, li swali lilikuwa kwamba unadhani kwa nini Mungu anaendelea kumsamehe mtu yoyote, hata yule ambaye alikuwa na nguvu akiwa kijana hakuwahi kumtumikia Mungu, akishazeeka akarudi, Mungu anamsamehe na anamuweka the same level kama wewe ambaye ulikuwa kijana vile vile.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini wakati huo kuna watu, mmoja alikuwa ananiambia mimi naumia sana kwa sababu mwamba anakuwa amekula raha nyingi. Alafu mimi nakuwa sienjoy, hapo mwamba kama vile anakuja tu hapa kati, yani jua limezama, alafu anapokea mkate kama wa kwangu. Kwa hiyo mwingine anakuwa na negative, anasema mimi niharibu kwanza, alafu pia nitarudi kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema. How do you take that concept? Na unamjibu vipi mtu kama huyu?
Mtu kama huyo kwanza hajaokoka. Anacheza nini? Zile nini unataka zile mchezo gani ile?
Sijui mchezo gani.
Hii nini ana bet.
Ana bet, yes.
It's like betting. Ngoja nikwambie. Mtu aliyeokoka akiona dhambi anachukia. Anachukia dhambi. Anachukia uharibifu. Mvulana aliyeokoka akimwona binti amevaa sketi fupi hamtamani, anamhurumia, anatamani akamvalisha kanga.
Anatamani kama sijui ampige, yani anapata ghadhabu. Na ile ghadhabu sio ya hasira ya kupiga, ni hasira ya kuhurumia.
Yes.
Ukisema hivyo kwamba mtu anaokoka mwishoni kala raha nyingi sana, that means wewe unatamani kufanya dhambi kwa wakati huo. Kwa hiyo unaona kama yani mimi nisingeokoka ningekuwa napiga maji. Nisingeokoka ningekuwa na ningeoa wake zaidi ya mmoja, si ndio? Hayo ni mawazo ambayo adui anatuletea kama matamanio. Lakini ukiokoka automatically utamani hivyo vitu. Kwanza unaona ni hata kama kuna watu bro, hata leo ukimwambia bana tunakuruhusu oa wake wawili, hawezi. Kuna watu ukimwambia leo ukafanya dhambi fulani hawezi, na hata akifanya kwa bahati mbaya nafsi inachoma, anaumia hata wiki mzima, anakosa raha. Kwa hiyo naweza nikamjibu kwamba kwanza ajue Mungu sio mwanadamu, na wala Mungu hashindani na mwanadamu, na Mungu hajakaa na mawazo kama ya kwetu. Mtu ukinikosea tu na kuhesabia. Mungu kuna mengine anaangalia. As a father, baba kwenye familia, anaweza kuona tu mtoto kazingua.
Yes.
So usifikiri Mungu ana count on everything. Yaani Mungu hayupo hapo kama hivyo tunavyomchukulia. That's why hata nimesema watu wanatakiwa kumuelewa Mungu. Kwa sababu Mungu tunamuelewa sana kwa mapokeo na stories, lakini tukikaa naye deep down, tukakaa tukamuelewa Mungu, I say Mungu ni wa upendo sana.
Kwa mapokeo, yes. I think this event inaenda ku bring changes.
Yeah.
Yani kwa mimi tu ninavyoona, kwa namna ulivyoweza kuiandaa, na nimependa kusema atakuwepo facilitate.
Yeah.
So it means kwamba kutakuwa na deep digging nyingi sana.
Yeah, sure.
Yani za kuhusiana na thoughts mbalimbali, opinion, perception mbalimbali kuhusiana na Mungu, na good thing kwamba watu watapata muda mzuri sana wa kuomba.
Yeah. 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 Yeah.
Yani that's it. Hivi unahisi ni kwa nini watu wanaposikia mkesha maombi huwa wanachoka? Yani wanasikia tu wanachoka automatically. Lakini praise and worship mpaka nguo wanaandaa.
Of course
Sisemi kwa ubaya, lakini najaribu.
hata kwenye ibada zetu za kawaida, ikifika wakati wa mahubiri watu wanachoka. Watu kuchoka inawezekana ikategemea ni two way traffic. Inategemea aina ya chakula wanacholishwa kwenye hilo kanisa.
Okay.
Kwa sababu bro, mtu hawezi kila siku anakula makande afa akafurahia. Lakini pia inategemea na hali za kiroho au hali ya kiroho ya mtu husika.
Yes.
Adui ana tabia kuwapiga usingizi watu wote wenye shida shida za kiroho wakati wa mahubiri. Wewe angalia wanalala. Kwa sababu mtu kama una kiu na una njaa na neno la Mungu, you can't sleep wakati mhubiri wa Mungu mtumishi wa Mungu anahubiri. Huwezi kupata sababu. Kwa hiyo unakuwa una hamu. Mimi waga mara nyingi mhubiri akisema kuhubiri nataka kujua anahubiri message gani, because I know even me one day maybe naweza nika preach the same message.
Exactly.
So nataka kuona anaonaje. Na ya kwanza nimekwambia, inategemea pia na aina ya chakula. Kuna baadhi pia wahubiri wanachosha, yani inabidi tu ulale. Yani tu kafika kachukua Biblia kaanza, yani huelewi, anaweza akawa anahubiri kwa mihemko, anahubiri from akili yake.
Yes.
Hasa kwa mtu ambaye unajua haya mambo yako dhahiri. Masuala ya kiroho, roho, ukiwa katika ulimwengu wa roho unaweza ukajua mtu anaongea katika roho, anaongea katika mwili. Sasa ni option yako kumsikiliza au kutokumsikiliza.
Yeah.
Kuna mwingine kweli anaweza akaamua kutoka nje kwa sababu anaona unachokiongea maybe it make sense, au unaongea kitu cha kibinadamu zaidi.
Yes.
Kuna watumishi wanaenda wanahubiri watu, yani of course tunahubiri watu, lakini umemsubject mtu kwa sababu umeona issue yake, so you go there with the message kama hiyo.
Oh.
Sasa the rest wanajua sasa unamuongelea fulani kanisani, unajua watakaa nje ya kanisa, hawatakusikiliza, wenyewe watalala, utaona unapoteza muda. Lakini kama wachungaji wetu wangejitahidi kutengeneza messages ambazo zinawajenga Wakristo, hakuna mtu ambaye angekuwa analala kanisani. Kwenye kitabu cha Jeremiah chapter 3 verse 15, the Bible says, God said, I will give you shepherd after my own heart, who will lead you or who will feed you with knowledge and understanding.
Yes.
Mungu anaposema nitawapeni makuhani watakao waongoze, waupendezao moyo wangu, watakao waongozeni katika, watakao walisheni maarifa na ufahamu.
Yes. Maarifa na ufahamu, yes.
That means makuhani na watumishi wa Mungu hawataki kukaa nje ya knowledge na comprehension
Za kimungu.
za kimungu. Sasa wao instead wanatafuta what's trending, which message inaweza nikaenda nayo tu ikafanya watu waka hype, yani wakawa na furaha, wakashangilia. Wanatafuta mahubiri ya kupigwa drums, kram, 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 pa. Tunapoteza ile core meaning ya kile kitu ambacho Mungu anataka tukifanye. Ukisoma hata Hosea ile 4 chapter 6, nasema my people are destroyed by the lack of knowledge. Na nasema because you have rejected my knowledge, I shall not make you the priest of my people.
Mungu anaposema kwamba kwa sababu mmekataa maarifa yangu sitawafanyeni kuwa makuhani wa watu wangu au makuhani wangu mimi.
Yes. Yeah.
That means hakuna kuhani pasipo maarifa ya Mungu.
Yeah.
Bro, kuna watumishi nakwambia wakiwa na ubiri hakuna mtu analala.
Kabisa.
Wanatema tunasema madini. Sasa the Holy Spirit ni mwalimu mzuri. Mtu akikaa na Roho Mtakatifu akataka kujifunza kuwafundisha watu, atakapokuwa anaongea watu watalala.
Yeah.
Kwa hiyo nimekwambia inategemea pande zote mbili.
Mbili.
Na kuchoka ni dalili ya kuwa possessed na demons. Ukiwa possessed na demons, hata ukisoma Biblia unalala. Na ukiwa possessed na demons, you can't pray even more than a half an hour ukiwa peke yako. Hauwezi hata kuamshwa usiku uombe na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Huwezi, you can't receive any kind of spiritual message. Kwa hiyo kama hauko katika vizuri katika ulimwengu wa roho, automatically mambo ya kimungu kwako yakija tu yanakuchosha. Yeah.
Mnaosikiliza sasa hivi na ambao mnaitizama hii video YouTube, it's my hope kabisa kwamba hiki kitu unachokisikiliza kinakujenga, lakini sio tu kujenga, lakini I really want this thing hata siku pia ya tarehe 21 August hiki kitu tena yani kiweze tena kwenda deep zaidi, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo ni core sana ambavyo watu wengi natamani waweze kuvijua.
Sure.
Yani ile hype, kama vile unavyoweza kusikia praise, kama vile unavyoweza kusikia fulani anakuja, mwimbaji fulani atakuwepo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, hata hali pia ya maombi iwepo. Huenda labda watu labda ndio tunachanganya concept, labda huenda ile kesheni mkiomba, labda mtasema hey, sasa muda umefika, kumekucha.
Ila ngoja, issue ni moja.
Yes.
Issue ni moja unatakiwa kuelewa. Ngoja nikupe mifano mitatu.
Yes.
Mfano wa kwanza, niende kibiblia. Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Yeah. Yes.
Lakini ikija kwenye eneo la kuabudu imesema kuabudu kumewapasa walio wanyofu wa moyo.
Moyo.
Ni selection. Si kila mtu anaweza kumwabudu Mungu. Na that's why hata Yesu akasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Na kweli.
Praising is about everyone. Hata Yesu alisema hata mawe yatanisifu. Sio kuabudu. Kuabudu ni wanyofu wa moyo. Hata ukisoma ile Isaya 66 mstari wa 2 na kuendelea, anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge atemekaye asikiapo neno langu.
Yes. Neno langu, yes.
Kusikia, bro, kuna listening na hearing. Most of people, they just hear the word of God.
Yes, yeah.
But listening and have the ability to recognize the voice of God ni another level.
Tuseme tu unafanya application of mind. Yes, yani unahusisha kabisa akili.
Sure.
Yes.
Na watu wengi tunasikia sauti ya Mungu ila hatuelewi kama Mungu anaongea. Kwa mfano, hapo tulivyokaa hivi tungekuwa sisi watoto wa familia moja. Baba yetu akaja anaongea kule nje. Kila mtu anasema, baba yule ameshafika yule, tunajiandaa.
Yes.
How many Christians they are able ku recognize sauti ya Mungu ili wapate kumsikia ambaye ni baba yao?
Ambaye ndio anamuita baba yao.
Na Yesu akatoa mfano akasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao. Sisi tuna kondoo ambao hawaijui sauti ya mchungaji wao. The same na mtu umezaliwa fuje kumuona babako, hata akija anaongea usikujua ni babako. Sasa kama watu wanaijua sauti ya Mungu, automatically wakisikia jambo la Mungu, that moment ile ile tu wananasa. Kwa hiyo watu wakisikia habari ya maombi, maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu.
Yes.
Ikiwa unawasiliana na mtu ambaye humsikii, automatically huwezi kuendelea kuwasiliana naye. Hivi unaweza ukapiga simu unaongea na mtu humsikii. Kinacho lack watu wasipende maombi ni communication inakuwa ina fail.
Okay.
Anaongea na asiyemsikia, hasikii respond yoyote kwa sababu hana ability ya kurecognize sauti ya Mungu. Kilichokuwa kinamtokea mfano Samuel alipokuwa amelala, alikuwa anasikia sauti ila hakuwa amerecognize ni sauti ya nani.
Yes, alipokuwa mdogo kabisa.
Alipofundishwa how to recognize the voice, you see, aliongea na Mungu na akaanza kupokea instruction, na alitamani kuongea naye wakati wote na akapokea instructions.
Wow. Alright, mabibi na bwana, tunarudi muda sio mrefu. Baki na mimi hapa hapa. Yani
The Bar.
Yes, The Buzz morning to afternoon, The Buzz Gospel on Saturday, The Gospel Magazine on Saturday kuanzia saa 5 kamili mpaka 6:30. Now niweze kukuambia tu kwamba good afternoon, Gideon Paul yuko hapa. Tumekuwa na mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza kuhusiana na Back to the Cross, lakini pia tumeweza kuzungumzia package nzima ya Back to the Cross ikiwa ni season ya pili, lakini as I'm telling right now, Back to the Cross mimi sioni tena kama event wala concert, naona ni ibada.
Yeah. Yeah, ibada. Yeah, sure.
Yes, na tumezungumza vitu vingi sana, lakini pia nataka uniambie, nimekwambia naomba uniambie theme ya mwaka huu ni ya hii season.
Oh. Back to the Cross theme ya mwaka huu ni Thanksgiving.
Yes.
Nimekuwa na sababu za kumshukuru Mungu na kushirikiana na watakatifu wa Mungu.
Wow.
Kumshukuru, kuna nguvu kubwa sana bro kwenye kushukuru. Ujue Yesu alipomuuliza yule mkoma mmoja, hivi wako wapi wengine wale tisa? Yani it was pain.
Ila wale watu wale. Mimi kila nikiwafikiriaga wale wana wale.
Wana wanasema sasa mwamba kama itaka tumshukuru, kwa nini atuambie tuendelee na safari?
Kwa nini tuendelee na safari?
Alafu tubadilikie njia tena turudi, yani safari ya mara mbili bana. Sasa angemalizana na sisi tu. Mwamba alikuwa hata haya, mmoja akasema no, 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 I have to go back and say thanks.
Yes, yes.
Na angalia Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo. That means katika uchungu na katika utamu, katika furaha na katika huzuni, Mungu anataka tumshukuru.
Yes. Yes.
Na mimi nikaona na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Of course kuna vitu vingi sana Mungu amefanya kwangu, lakini this year it was Mungu amefanya vitu vingi sana ambavyo yani kwenye akili ya kibinadamu kwanza sikuwahi kuvitarajia kwenye maisha yangu.
Okay.
Yani imekuwa bro.
Bwana ni nzuri sana. Tukiwa katika robo tatu ya mwaka tena tunapata nafasi ya kumshukuru Mungu, japokuwa imekuwa ikifanyika kwamba kumshukuru Mungu ikiwa tu mwanzo wa mwaka au katikati ya mwaka, lakini tukiwa robo tatu mwezi wa 8 hapo kabisa.
Yeah.
Umeona?
Kwa theme kubwa ni kumshukuru Mungu, na kama nilivyokuambia pia tutakuwa na part ya we need to know him more than our understanding,
Yes. Yes.
beyond our knowledge. Tuna experience ya Mungu sometimes kwenye maisha yetu, but we need to know him beyond even our flesh and everything. Yani kwenye Ayubu ile 7:11 Biblia inasema who can find out the deep things of God?
Okay.
Nani aweze kuvumbua ukuu wa Mungu? Nani aweze kujua ukomo wa Mungu?
Yes.
It's impossible. Kwenye kitabu cha Zaburi pia anasema kwamba akili zake hazichunguziki na mawazo yake yako mbali na mawazo ya wanadamu.
Kabisa. Yeah.
Anasema maarifa yake hayadirikiki. So ili umjue Mungu unahitaji kupata nafasi ya kukaa chini kumwomba Mungu akupe hekima na maarifa na ufahamu. So we have to seek for the knowledge that comes from above.
Okay. Yes.
Yeah.
Hapo hapo pia naomba pia uongezee kuhusiana na list ya ambao utakaweza kushirikiana nao. Itakuwa ni jambo la baraka.
Oho, okay. Okay. Kama unavyojua tulikuwa tumeplani kuwa tarehe 10 mwezi huu wa 7, tukapostpone kwenda tarehe 21 August.
August, yes.
Sasa kuna ministers ambao bado wako kwenye ni pending kwa sababu bado hawaja confirm kutokana na mabadiliko ya tarehe, lakini ambao wako confirmed mpaka sasa hivi tunatarajia kuwa na Josh Jackson, nitakuwa na Jackson Paul, nitakuwa na Ashley Nasari, nitakuwa na nani tena?
Mchakato. Okay. Okay.
Oh, nataka kuwa sawa, kuna Rehema Rupilia.
Okay, Rehema pia.
Yeah, that's so many. Pia kuna wengine tu wata confirm very soon.
Yeah. Okay.
Tutakuwa na teams za kusifu na kuabudu kadhaa, ikiwepo The Kingdom Worshipers, watakuwepo The Spirit of Worship.
Yes.
Yeah, ziko team. So tunaandaa kwa sababu tunatamani pia engagement yao. Na kuna ninaotarajia kuwaalika, sasa siwezi kuwa disclose sasa hivi.
Okay. Tarehe 21 Agosti, Sinza Mennonite.
Yeah. Yeah, lakini tutakuwa tuna waimbaji tu wakubwa wengi watakuwepo, yeah, sure.
Yeah. Okay. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Pastor wangu mimi amekuwa na huu usemi wa kusema kwamba Mungu ni mwaminifu.
Yeah, sure. Yeah. Kabisa.
Yaani kabisa yani, umeona.
Atakupa unaostahili. Yeah.
Okay, naomba hapo pia uweze kuongezea, yani kwa sababu kuna mtu mwingine huenda amesikia, ameweza kuwa inspired sana na vile vitu uweza kuvizungumza.
Sure.
Maybe anakupataje kwenye social media zako kama unapoposti YouTube channel account yako, lakini pia kanisani kwako hata wewe mwenyewe physically kwa huduma za maombi, maombezi, ushauri na vitu kadha wa kadha.
Tena nitumie nafasi pia kuwaomba ndugu wa Tanzania na watu ulimwenguni kote.
Yeah.
Natazamia kuachia project zangu kama tatu, nafikiri before the end of August.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana wakati wa ibada ile tarehe 21 August tukawa tuna nyimbo tayari. Nimefanya nyimbo na watumishi wa Mungu wenye neema pia.
Okay. Yes.
Zitakuwepo tu nyimbo nzuri sana, natazamia kuziachia before mwisho wa mwezi wa August.
Okay.
Kwa hiyo wawe tayari kwenda kufuata kurasa zangu.
Wow.
Kwa hiyo YouTube natumia jina la Gideon Paul. Yeah, Gideon Paul. Na ukiingia Instagram pia natumia jina la It is Gideon Paul.
Yeah, it's good Paul.
It is Gideon Paul. Alafu pia unaweza kaandika Gideon Paul Magangira, inakuja ile account. Facebook natumia jina la Gideon Paul Magangira.
Yes.
Yeah, so
Of course, na kanisani kwako pia ni vizuri, na ibada zenu zikoje?
okay, kanisani kwangu kwa sasa kwa kipindi okay.
Yes.
Nasali kanisa la Mennonite liko Kitunda, mtaa unaitwa Nyantira Saccos, na ni kwa Pastor John Wambura. Na nafikiri namna kufika pale, kama unaweza kufika Banana, ukiulizia magari yanakwenda Nyantira, shuka Saccos pale.
Yeah, maana Kitunda.
Ukiulizia tu kanisa utalipata, kuna shule ya Mennonite na kanisa pale. Kwa mimi na address yangu ni pale kwa sasa hivi ya.
Wow.
Yeah.
Na kwa kumaliza kabisa, mimi nilikuwa nataka tuweze kufunga session kwa kumaliza kabisa kwamba watu wajiandae vipi juu ya hiyo event. Najua tushazungumzia, lakini watu wajiandae vipi?
Hiyo event watu wajiandae sana, kwa sababu of course ni event ambayo naifanya, then after that nitatoka kabisa outside country kwa muda mrefu, more than 2 to 3 years.
I said?
Kwa hiyo natazamia kukutana na watu ambao Mungu amewakusudia kwangu, na nitafanya nao ibada ambayo ni ile, unajua ibada ya like goodbye, you know?
Goodbye.
Yeah, it's like saying goodbye.
Bwana, bwana.
So inabidi waje tu, kuna vitu vingi, kuna surprise nyingi, kuna zawadi nyingi.
Bwana, watu msikose bwana.
Kila nilichokuwa nimeweka store natoa.
Chote kinatoka.
Kwa hiyo manyimbo, nyimbo, manini, kila kitu, yani sio moyo wangu wote nitaumimina kwa ajili yao. Hakuna kitu nitabakiza kwenye.
Wow. Bwana, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe.
Yeah.
Nimekuwa na muda mzuri sana kuzungumza na wewe. Sio hapa tu mezani, lakini pia hata huko tunakokutana, tunapozungumza hapa na pale.
Yeah. Sure. Yeah.
Najua hii kazi sio rahisi.
So mchezo.
Yes, kwa sababu tunaona waimbaji wengi sana hata pia nchini Kenya wana switch, na ni ameswitch tayari, ameshatoka huko kwenye gospel. Wakati hapo unaingia, mapambano, mapambano.
No man, ni kupambana bro. Ukikaa vibaya unahamishwa.
Okay, so yes, hapo hapo kwa kuongezea hiyo kuhusiana na wewe kwenda nje ya nchi ni
Ni kusoma tu.
okay, na inaeleweka unachoenda kusomea by the way. Okay, cha kumaliza na wananchi ambao wanakusikiliza Gideon.
Actually kwanza nitangulize shukrani zangu sana kwa Bethel Radio kwa hii nafasi ya iliyonipa ya kukutana na hawa watu wa Mungu.
Amen.
Mungu awabariki sana na I bless this media kwa jina la Yesu, i grow mpaka mwisho wa mipaka ya dunia.
Anytime, my friend. Yeah. Amen. Yeah. We want to go beyond.
Mtoke mpaka mwende kwenye sali zingine. I believe in that.
Yes, amen.
Lakini pia niwashukuru watu wote ambao wanaendelea kunisupport na kila mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ananisupport.
Yes.
Kuna watu wananisupport na sijai kuona wananisupport.
Yeah.
Hivi do you know kuna watu wanapost nyimbo zangu na sijai kuwaona wala siwajui.
Kabisa. Sio wewe tu. Hata mimi mwenyewe nimewahi kuona status. Na najua huyu mtu hafahamiani Gideon, yeah.
Sasa umeona? Hafahamiani na Gideon. Kwa wewe ambaye unanisupport mimi Gideon bila kunijua, kwanza Mungu akubariki sana.
Yes.
And uamini kwamba huwa napata nafasi ya kuombea watu wa namna hiyo.
Wow.
Lakini pia wale ambao they know me but still they support me. Unajua watu wa karibu na wewe ndo hawakupendi yani wengi.
Lakini umepata ambao wanakupenda.
Lakini mimi nina watu, oh no, sio wote. Kuna wengine wananipenda kinafiki, I know.
Yeah.
Wale wananipenda kinafiki kinafiki nawajua. Najua kabisa wananipenda kinafiki, lakini tumepewa nafasi na Mungu kuwapenda maadui zetu na kuombea wanaotuudhi.
Yes. Afu ile Warumi inavyosema ile, kwa kufanya hivyo mnawapalia makaa ya mawe.
Kwa hiyo what I bless you as long as una share, as long as umeendelea kuongea na mimi vizuri, Mungu akubariki sana, na wasione shida kuniambia napokosea.
Amen. Yes.
I'm ready for hizo negative comments kwa sababu zinanifanya na grow.
Okay.
Yeah, God bless them.
Okay, bwana ubarikiwe sana my brother. Thank you for your time. Anytime bwana, karibu sana hapa bwana.
Thank you bro. Poa sana.
Okay, ladies and gentlemen, iko ni Morning to Afternoon the Buzz Gospel on Saturday. Tumekuwa na mengi sana ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu Gideon Paul. Unaweza kumpata Instagram, Twitter, Facebook kwa jina hilo hilo la Gideon Paul. Lakini Instagram it's Gideon Paul, lakini pia unaweza kupita katika YouTube channel account yake kwa jina la Gideon Paul. Utakutana kule na package ya nyimbo mbalimbali. Mimi ninayezungumza hapa ni Samuel Ness na hii ni Morning to Afternoon ambapo inaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 kamili mpaka 6:30. So ni Morning to Afternoon kwa sababu tunaanza asubuhi, tunamaliza mchana, tunaanza na nguvu, tunamaliza na nguvu. Kwa hiyo nipende tu kukaribisha kama unaweza ukawa unatusikiliza popote pale wewe ulipo kupitia platforms zifuatazo. Aweza kupitia online radio box, kupitia Radio Garden, Streamer, TuneIn, Lock. Ukiwa ni mtumiaji wa Android au iOS, kokote unaweza ukatupata kabisa kwa urahisi. Ukiandika tu Bethel Radio unatupata popote pale wewe ulipo. Sasa kwa kuongezea, unaweza kupita katika YouTube channel account yetu kwa jina la Bethel Radio Tanzania, lakini pia Instagram yetu kwa jina la Bethel Radio, lakini pia Twitter pamoja na Facebook kwa jina hilo hilo. Tupatane hapa kila Jumamosi na Jumanne, lakini pia endelea kusikiliza Bethel Radio sababu tunakuwa tuna programs za neno la Mungu, lakini pia kuna live ibada nyingi sana ambazo zinafanyikia. Unaweza pia ukapakua application yetu na utakuwa umebarikiwa sana sana sana, kama ambavyo tuliweza kumsikia Gideon Paul.